Mimi naamini kabisa kwamba mmepata bila upendeleo. Kwa hiyo cha kwanza ninachopenda kuwasisitiza, mimi mara nyingi sana kitu ambacho huwa sikipendi katika maisha yangu huwa ni janja janja. Yaani ukishakuwa tuna janja janja hivi, mimi sio rafiki yako hata kidogo. Mkandarasi, kwa nini hutaki kumaliza barabara? Au unajua kuna hela sijalipwa. Lakini kabla hujafikia kwenye hela, kuna mikataba hapa mna saini saini, unapima urefu wa kina ili uweze kujua hata kama zikichelewa namna gani unaweza kaendelea kufanya kazi. Sasa mimi ni washauri kwamba mkipata hizi kazi mkafanye kazi. Na kufanya kazi, sisi kama serikali mwaka 2024 tuna uchaguzi, na wala sio kificho tukisema kwamba watu watakao mvaa Mheshimiwa Rais tutawavaa, hatumaanishi kwamba watakwenda kuwapiga ngumi, si umeelewa mpaka hapo? Tunamaanisha kwamba tutawavaa kwa kuwaonesha kilichokushafanyika na ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisimamia. Kwamba unasema kuna maendeleo, tunakuonyesha barabara, tunakuonesha maji, tunakuonesha miradi mingine. Kwa hiyo kukiwa tu kuna mkwamo wa aina yoyote, manake ni kwamba tutakuwa tuna cha kuonesha na tuliahidi kuonesha, itakuwa ni insubordination. Tutakuwa tayari tumekwisha kuwa na utovu wa nidhamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi pamoja na kwamba ni kodi za Watanzania, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba Watanzania wengi bado hawajaamka katika kulipa kodi. Nafikiri hii mnalijua vizuri sana. Kodi kidogo mtu anaanza kulalamika, kodi kidogo mtu anaanza kulalamika. Na ukienda kwenye nchi zingine, hata hapa Indonesia tu hapa, walishaacha kabisa kujenga barabara kwa maana ya mfuko wa serikali. One day nafikiri mnaweza mkajifunza pia huko. Ni watu binafsi wanatengeneza mabarabara, alafu baada ya hapo barabara zile zinaanza kuchajiwa fedha, yule bwana anamaliza hela yake, basi baada hapo inakuwa ni for the public. Lakini now you can imagine kwamba Tanzania kinachofanyika ni mabillions and trillions of money zinawekwa chini, lakini zinakuwa no any return. Tumejenga kwa mfano madaraja ya Tanzanite, Mheshimiwa Rais akasema hapa bure tu. Kwa mimi niwaombe sana wakandarasi kwamba muda tuliopangiwa tutekeleze. Hapa nimeona kuna mabenki. Moja ya watu wenye bahati kwamba pia ni nyie, mkishakuwa tu awarded hii nani zenu, benki pale wanawapa pesa zenu, mnakopesheka. Kinachokuja ni kwamba mnachukua fedha huku, fedha haiendi kufanya kinachostahili. Ukilipwa huku, fedha haiendi tena huko, inakwenda huko. Mwisho wa siku mambo yakiingiliana, unashindwa sasa kubalance matukio vizuri. Na chakula cha benki ni ule mkopo na ile interest kidogo. Usiporudisha hiyo mkopo ukawa ni defaulter, maana yake huwezi tena kupata. Ukichafua jina benki, unachafua jina TARURA. Mheshimiwa Waziri nilimsikia anapokabidhiwa ofisi ya TARURA, ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alisema moja maeneo ambayo kuna mashimo mengi kwenye mabarabara ni mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa na nukuu pale naandika, na nikamtuma RM kwamba hebu nenda kaniangalizie maeneo yote ambayo yametajwa, mtakachokiona basi mnisaidie kuhakikisha kwamba tunatekeleza lile agizo la nani, la Mheshimiwa Waziri kwa haraka. Kwa nashukuru sana, hata kabla hujaniambia mimi nilishaanza kupita. Nimepita barabara Rose Garden kule, nimekuta tayari kazi inaendelea. Nikajua kabisa kwamba kumbe kweli mmelisikiliza tangazo ama agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na Dar es Salaam tunapenda angalau one day basi tuendelee kuwitness maendeleo makubwa na mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. TARURA na TANROADS ni dada na kaka, au ni mtu na mtoto wake. Lakini mtu ambaye anaweza kuwa analaumiwa kwa haraka sana ni TARURA, kwa sababu TARURA ndio inayojiconnect zaidi kwa watu kule chini. Mabarabara TANROADS yanabaki mahali fulani fulani, lakini TARURA ndio ziko kule chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mna portray image, taswira ya Mheshimiwa Rais kwenda kwa watu wa chini. Na ndio sisi mkishatekeleza tunakuja sasa Kwamba huu mradi uliotekelezwa, hii ndio evidence namba moja ya political survival yetu sisi. Kwa kusurvive kwetu kunategemea sio porojo, kunategemea miradi. Miradi hiyo ikitengenezwa vizuri kwa wakati, kwa quality vizuri kabisa, na wengine huwa wana compromise qualities hizi. Nimeshawahi kuangalia miradi ya watu fulani fulani hivi mahali. Mahali ambapo inatakiwa labda iwekwe simenti sijui vitu gani kwenye ukandarasi wenu, unakuta hata hivyo vitu havipo. Wanachakachua chakachua hivi. Sasa nafikiri sisi Dar es Salaam tujipange vizuri kwamba ukipewa mradi tafuta faida kidogo. Faida kidogo kidogo zikiwa nyingi ndio unakuwa tajiri sasa. Lakini ukitaka faida kubwa na kuibia serikali, we mwenyewe pia utaweka vijana site, watakuwa na kuibia wewe. Kwa mwisho wa siku utajikuta kazi haijaenda, material ulishanunua, hueleweki sasa yako wapi. Kwa hiyo jambo moja la msingi sana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka wa fedha 23/24 TARURA mkoa wa Dar es Salaam tumetakiwa kutumia shilingi bilioni 49 kwa ajili ya kazi za ujenzi na matengenezo ya barabara ikiwemo na gharama za usimamizi wa miradi na uendeshaji wa ofisi. Aidha, katika bajeti hiyo shilingi bilioni 45.4 kiasi hicho kimepangwa kwa ajili ya kutumika kwa kazi za ujenzi wa matengenezo ya barabara Parcel. Katika bajeti hiyo iliyoidhinishwa shilingi bilioni 45 ni kwa bajeti ya mwaka huu na shilingi bilioni 4 ni kwa bajeti ya mwaka ulioisha, kwa maana ya matengenezo ya fedha kutoka Road Fund na fedha za tozo na jimbo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango na bajeti umegawanyika kwa kama nilivyosema, fedha za maendeleo zilikuwa zimetengwa shilingi bilioni 2.5 kwa maana ya wilaya zote tano, na matengenezo ilikuwa imetengwa shilingi bilioni 18.4, na fedha za tozo ilitengwa shilingi bilioni 15, na fedha ya mfuko wa jimbo ilitengwa shilingi bilioni 12.9. Utekelezaji wa mpango na bajeti kwa awamu ya kwanza kwa maana asilimia 60 yalitolewa maelekezo na serikali kwa maana ya tuweze kuanza kutekeleza asilimia 60 ya mwanzo, na ile 40 tutaanza kuitekeleza kuanzia mwezi Novemba, ambayo tulipanga kutangaza zabuni 57 zenye thamani ya shilingi bilioni 24.4, ambapo hadi kufikia tarehe 5 Septemba tayari tulikuwa tumeshakamilisha mchakato wa ununuzi wa zabuni 53 zenye thamani ya shilingi bilioni 21.2 ambazo mikataba yake inatiwa saini leo hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba hiyo itatekelezwa katika wilaya zote tano kwa maana ya Kinondoni, Ubungo, Temeke, Kigamboni na Ilala. Mikataba hii ina kazi za matengenezo ikiwemo uzibaji wa viraka vya lami, lakini pia matengenezo ya sehemu korofi kwa maana ya periodic, lakini pia na matengenezo ya muda maalum kwa maana periodic maintenance, lakini na ujenzi pia. Kwa hiyo ziko kilomita hapa za lami za tutakazotengeneza kupitia miradi ya awali maeneo ya Kigamboni na maeneo ya wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba ambayo inakwenda kutekelezwa na kusainiwa siku ya leo, Kinondoni tuna mikataba 10, Ubungo mikataba 14, Temeke mikataba 5, Kigamboni mikataba 10, Ilala mikataba 14 na kufanya jumla mikataba 53. Mikataba minne mingine hii tulishindwa kuitekeleza kwa sababu ya changamoto kidogo za kimfumo. Itakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu wa fedha tumeanza kutumia mfumo mpya wa ununuzi wa umma kutoka ile TANEP kuja NeST, ambapo sisi kama TARURA tulikuwa ni sehemu ya na taasisi zilizochaguliwa kufanya majaribio ya huo mfumo. Kwa ukubwa na wingi wa kazi ambazo zinazofanywa kati ya TARURA na TANROADS, mfumo mara nyingi wakati wa majaribio yake ulipata na changamoto nyingi, lakini na maulizo mengi. Maulizo yale yalikuwa yenye tija kuboresha ile process hasa. Kwa hiyo tulichelewa hapo kidogo, na hizi mingine minne nayo kutokana na changamoto hizo hizo tukashindwa kufikia mwisho, lakini wataalamu wameendelea kutatua changamoto hiyo, nayo tunaamini nayo itakamilika.